Unafanya usafi, mfanyakazi amekaa tu. Usafi hivi ndio kila siku naambia unafanyaga hivi eh?
Wewe hangaika tu bosi.
Hivi. Sasa nihangaikeje jamani? Mshahara nakupa, hela nakupa, hutaki kunifanyia usafi dukani kwangu, ndo nini unachokifanya sasa? Ah, wafanyakazi wengine mnaboa yani, yaani mnaboa hatari.
Odi. Balaba.
Oa vipi?
Singari bajere.
Hatuuzi.
Nibole wa mtego jaga.
Nimesema hatuuzi.
Nibole sababu ke.
40,000 kaka, karibu nichangie jamani.
Kashi hela ndo giki. Hela ha.
Nimesema hatuuzi. Kumbe nikikuchekea utaondoka na bei, kibarua changu kitaota nyasi. Haya, toka.
Ubosi ohayako ubosi 40,000. Sasa uli mfanyakazi. Nite kine nene 40,000 na wira kwa.
Nimesema ondoka.
Bosi anasema 40,000, mimi nataka nitoe. Eti bosi.
Yeah.
Ni mtu nene 40,000.
Kwa nini unakuwa hivi lakini?
Yaani
A few moments later.
Sasa wewe nachokiona hapa kazi imekushinda. Na umenifukuzia kabisa mteja 40,000 jamani. Unataka nini kwenye maisha yangu? Haya, ndio umemfukuza huyo mteja. Wengine nikiwa sipo, bora hapa nikuwepo. Nikiwa sipo kweli panakalikaga hapa na wateja. Naomba hivi, mimi kama bosi wako nimechukua maamuzi ya kwamba uondoke hapa dukani kwangu. Ukachukua vilago vyako nyumbani. Ulikuja na vifungashio viwili. Uondoke na sichekeshi.
Nimesema hapa siondoki. Unanilipa? Nakaa mpaka mwezi unaisha. Na hapa dukani nakuja kila siku. Nimesema yani siondoki humu.
Yala. Wanitafuta la rohoni sasa. Kulisikia linaongelekaje? Narudia tena. Kachukue vilago vyako, ondoka. Sikutaki. Sitaki wafanyakazi wazembe kazini kwangu namna hii.
Hapa siondoki. Naona kumbe bosi nikikuchekea utanifukuza kweli, nitaukosa ugali. Sasa sikia. Nisije nikakusambaratisha humu kwa hichi kibanda. Si ni cha kwako hili duka. Nakusambaratisha sasa hivi.
Nimesema ondoka dukani.
Hey!